Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewatoza faini wasanii Rayvany, Diamond na lebo ya Wasafi jumla ya shilingi milioni 9 kutokana na wimbo wa Mwanza uliodaiwa kushawishi vitendo vya ngono kwenye jamii na kwenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Akizungumza na waandishi wa habari Novemba 13, katibu wa baraza hilo Godfrey Mngereza amesema kiasi hicho cha fedha kimetozwa kwa wasanii wenyewe Rayvany na Diamond, kila mmoja kutakiwa kulipa shilingi milioni 3 na kwa lebo ya Wasafi ambayo nayo imesajiliwa katika baraza hilo.
Jana nadhani tulieleza wazi kabisa kwamba ule tumeufungia na sababu ambazo tulikuwa ziko wazi kabisa. Lakini leo baada ya kufungia wimbo tukasema kwamba tunawaita kuwa na kikao nao. Sasa Diamond hakufika, lakini tumeambiwa kwamba hayupo. Tulikuwa na Rayvany na mameneja wake. Sasa tulikuwa na mamlaka zingine. Lakini kilichojiri katika kikao cha leo, kwa sababu yote tunafanya kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Moja, wayalete yale mashairi ambayo katika ule wimbo ambao haufai kama tulivyokwisha sema. Lakini pili, ule wimbo tuliwaambia wauondoe kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye YouTube. Na tunasisitiza kwamba wauondoe, yani hatuchezi. Lakini vile vile tumesema wahusika wote, Rayvany, Diamond, lakini na Wasafi, kwa sababu wako chini Wasafi, wote tumewatoza milioni 3 3, na kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini vile vile tunaomba wimbo huo, kwa sababu tumeufungia rasmi tangu jana, na tunaendelea kusisitiza kwa mtu yoyote yule, chombo chochote, mahali popote, asiutumie huo wimbo. Tunasisitiza tena, huu wimbo mamlaka tumesema haufai, haustahili kusambazwa, haufai kwa matumizi ya namna yoyote ile, kwa sababu hapo tunaangalia swala zima linaleta wimbo unaleta athari gani katika jamii yetu ya Kitanzania, hususan watoto. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi kabisa katika kikao cha leo tumetoa maagizo hayo. Hayo ni maagizo, na tunasema wasipofanya hivyo, baraza lina uwezo wa kuwafungia wao. Tumefungia wimbo, lakini tuna uwezo kwa mamlaka tuliopewa, sheria, kanuni na taratibu, kumfungia msanii mwenyewe, kwa sababu tutakuwa tumepata sababu sasa, au atakuwa amekiuka maagizo ambayo mamlaka tumetoa. Kwa hiyo hicho tu ndicho kimsingi, kwa ufupi sana, ndio mambo ambayo tulikuwa tumeyajadili baada ya kufungia wimbo na kuwaita kwenye kikao.
Sawa, walikuwa wana baadhi ya maombi ambayo waliyafikisha kupitia Instagram, sidhani kama kwenu yalifika, lakini sawa, lakini walikuwa na maombi kwamba inapotokea walikuwa wanaomba kwamba hii nyimbo labda kwenye tamasha lao la Wasafi Festival ichezwe, kwa sababu kwenye tamasha kutakuwa kuna watu ambao watakuwa above 18.
Hatufanyi kazi kwa Instagram sisi. Nadhani hukunielewa jana nilipokuwa nazungumza na wewe ulikuwepo. Nikakwambia moja, ile ilikuwa ni angalizo tu kwamba sasa wao, who are they? Are they so special? Mamlaka tumefungia wimbo alafu wao watumie kwenye tamasha, na nikatoa angalizo. Tuna mamlaka ya kutoa hata vibali tulivyowapa wakikiuka hizo taratibu. Mamlaka tunazo. Wewe unaangalia, unaweza kuimba ule wimbo mbele ya mama yako? Ameulizwa hapo. Huu wimbo unaweza kuimba mbele ya mzazi wako aliyekubeba tumboni miaka 9, miezi 9? Anasema mwenyewe hawezi. Sasa leo unaniambia, nimekuambia baraza kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, hatufanyii kazi nani Instagram. Hayo maombi hatufanyi kazi hivyo. Tuna ethics zetu za kufanya kazi. Sasa unasema si wamekutuma kwamba umeleta maombi.
Wamekutuma?
Kwa sababu wao kama, sikiliza katibu, wao kama waliandika Instagram kwa maana kwamba tulikuwa tunataka kufahamu kama wao bado walikuwepo hapa leo, walifikisha maombi yao.
Sasa nakuuliza wamekutuma? Nadhani nimekujibu. Nimekujibu kwamba maombi yana hivi nimekishakifungia kitu alafu waniletee maombi ya kijinga namna hii.
Katibu, what if wakienda kuperform nje ya nchi, kwa sababu kuna tamasha huko sijui linaitwa,
Tuna taratibu zetu, kuna taratibu za kuaga. Tunasema hivi, sheria yetu ni sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kwa hiyo huko nje kama ataenda kuimba huko it's okay.
Sasa hilo swali, kuna mamlaka zingine, kuna wizara zingine ambazo baraza unajua taratibu kwa structure ya nani, kuna wizara hata zimeundwa. Mambo ya nje ni mambo ya nje. Lakini sio sema hapa Tanzania, kwa mujibu wa sheria tulionayo, kanuni zetu, tumeubani ule wimbo.
Kwa upande wake, meneja wa lebo ya Wasafi Hamisi Taletale Babu Tale amesema katika kikao walichokaa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA yameamuliwa mambo mawili, ikiwemo kupeleka mashairi ya wimbo huo yakahaririwe na kutoendelea kuusambaza wimbo huo.
Tumeambiwa tu tufuate sheria na tuandike barua, tulete mashairi yote. Ndio tunaleta mashairi. Baada ya kuleta mashairi wataona nini kifanyike, watatuambia kwamba yapungue haya, yabakie haya. Baada ya hapo
Okay, lakini tayari
tushaenda kuweka lakini tena
wasanii wameshajitetea kwamba hawaoni kosa katika wimbo ule, na nyie hamkuleta mashairi mwanzo.
ya kwa
Mnadhani kunaweza kubadilika kitu hapo?
no, tunaleta mashairi kwa sababu tumeambiwa tulete. Baba amesema leta hiki, ibidi ulete. Hawa ni wazazi wetu, BASATA ni sehemu, ni kituo chetu sisi, kama ndio sehemu ya familia. Kwa hiyo tumeambiwa tufanye hivi, kwa hiyo tunafanya. Yeah, gari ndio kupita.
Barua vipi mlipata kuhusiana na aha.
Tushamaliza. Tumepata jana jioni.
Okay.
Asante. Kwa heri.
Poa.